Na mtazamaji, ni Ijumaa ya kipekee, Ijumaa iliyotanda furaha na matumaini, Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2018 na kujia kutoka vituo vyetu vya habari KTN News, KTN Burudani na KTN Leo. Jina langu ni Frida Mwaka, karibu. Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza na wanahabari mjini Mombasa, yutaka kusemaje? Tunasubiri kwa hamu na gamu. Vijana wawili wauawa na wahudumu wa bodaboda huko Likoni, kisa na maana wanadhaniwa kuwa katika magenge haramu. Wingu la mashaka lingali limefunika mfumo mpya wa elimu, waathiriwa ni wazazi na wanafunzi.
Kweli kuna kasoro upande wa elimu.
Hatutaki kuona hata gari moja lori, hizo malori tunapepa. Hata sisi tuko na pesa ya kununua malori ya kupepa miraa, kwa hivyo tutakuwa tunapepa na vitu zetu.
Na mzozo kuhusu usafirishaji na matumizi wa miraa waibuka katika kaunti za Embu na Meru. Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Tunaanzia Mombasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzungumza na wanahabari kuhusu masuala muhimu ya kitaifa. Kati ya masuala yanayotarajiwa kuzungumza ni pamoja na suala zima la ufisadi, juhudi za utangamano miongoni mwa mambo mengine. Ali Manzu yuko Mombasa, hebu atupashe kwa ufupi matarajio ya wanahabari kwa hotuba ya rais itakayoanza muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Ali Manzu hapo mbeleni. Vijana wawili wameuawa na kundi la wahudumu wa bodaboda huko Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya kushukiwa kuwa miongoni mwa genge la wahalifu linalohangaisha watu katika eneo la Kongowea. Mtazamaji, ni kwa wanaume wanne wanazidi kuendelea kuuguza majeraha katika hospitali kuu ya Pwani baada ya kushambuliwa kwenye kisa hicho cha usiku. Kulingana na naibu msimamizi wa hospitali kuu ya Pwani Mary Achola, vijana hao sita walio na umri kati ya miaka 15 na 18 wamefikishwa hospitalini leo asubuhi na maafisa wa polisi.
Tukapiga story yani mpaka asubuhi vile, yani tukeshe kule kwa anti yake. Tulipofika kule kwa anti yake tukakaa kule upande wa nyuma, tukakaa kule hii na story mpaka hiyo mida yake. Hiyo saa 9 ilipofika, huku mbele twasikia kelele, oh, unafuga wauni, unafuga wauni.
Si majambazi. Hiyo nakataa kabisa. Walikuwa wameenda kwa pati, ndio hiyo kisanga ikatokea huko. Si majambazi kabisa, hata kiapu nala. Si majambazi hao watoto.
Si jambazi. Walitoka nyumbani wakaenda kwenye pati, na mamake akamkataza kwa pati asiende, lakini akaenda kwenye pati. Ndio hizo vita vikatokezea Likoni, lakini si majambazi. Hakuna silaha yoyote ambayo ameshikwa nayo, si majambazi.
Six were brought in this morning at around 5 a.m., early in the morning. And on arrival, one of them passed on. So a postmortem is going to be done to ascertain the cause of death. At the moment, there are 5 undergoing investigations. The investigation